BBC na miongoni mwa habari kuu asubuhi ya leo ni pamoja na mamlaka ya dawa barani Ulaya yasema inaamini faida za chanjo ya virusi vya korona aina ya AstraZeneca ni makubwa kuliko athari zake, kwa sababu ya ripoti kwamba zinasababisha damu kuganda zimesababisha taharuki.
We need to be very careful by making this direct link, and this is where the work of the regulator become quite important to evaluate data to make sure that the adverse event that has been reported are indeed linked to directly to the vaccine.
Tunahitaji kuwa waangalifu sana kuhusu kuhusisha kwa chanjo hii na kuganda kwa damu moja kwa moja, na hapa ndipo umuhimu wa kazi ya mamlaka husika kuthibitisha inapokuja. Kwa hivyo ni mpaka tuwe na uhakika kabisa ndo tuseme. Kwa sasa kauli ya WHO itasalia vile vile ya kwamba nchi ziendelee kutumia chanjo hiyo.
So until we get that reassurance, I think the recommendation from WHO remain that countries should continue to use the vaccine.
Mkuu wa chanjo Afrika huyo kutoka shirika la afya duniani Richard Mihigo. Ingawa shirika la afya linathibitisha matumizi ya chanjo hiyo ya aina ya AstraZeneca, bado kuna mvutano kati ya mataifa mbalimbali duniani hasa Ulaya kuhusu uhakika wa usalama wa chanjo hiyo ya AstraZeneca ambayo inatolewa kwa mataifa mengi ya Afrika kupitia mpango wa chanjo ya bure, yani COVAX.
Tuwe waangalifu, na niombe Wizara ya Afya isiwe inakimbilia mambo ya machanjo chanjo bila yenyewe kujiridhisha. Ipo nchi fulani walichanjwa watoto wake wa kike wenye umri wa miaka 14, wanaambiwa ni kwa ajili ya kuzuia kansa ya kizazi. Imekuja kugundulika ile chanjo ilikuwa ni ya kuwazuia wasizae. Kwa hiyo niiombe sana Wizara ya Afya, sio kila chanjo ni ya maana kwa taifa letu.
Haya maneno ya mashiko yakiendelea kuungwa mkono kama ulivyosikia Khalid Gangana, kauli ya rais kwamba kuwe na utafiti wa vitu ambavyo pia vinakuja, kwa mfano hiyo chanjo vifanye utafiti kwanza ndipo vianze kutumika. Na tumeona baadhi ya nchi takribani 10 ambazo pia zimepinga ama zimesitisha kuendelea kutumia chanjo ya AstraZeneca.